Yaani tumuombee tu yule dada akirudi tutakuwa na nguvu mpya, lakini tayari huku tutakuwa tumeshajipa nguvu, tusiache kukaa huku kuendelea kujadili kwamba tufanye isha, maanake mpaka tuje tunani tuonane tena inakuwa ngumu, na wao wanajipa nafasi hawaisha sawa, hata huko TikTok wamepotea. Lakini tukiendelea kuwepo na wengine ambao hawapo wakiingia huku TikTok wanakuta ah, kumbe kuna nani kuna live ambazo zinajadili masuala ya nchi, mtu anakuja moja kwa moja. Kwa hiyo TikTok inajipa nguvu kwa ajili ya kisiasa nani masuala ya nchi, huko akirudi inapata nguvu. Kwa hiyo tunakuwa hatutumii nguvu sana kuunganika, italeta tija. Tusirudi nyuma, kikubwa tusirudi nyuma. Watu waishapambana, tunasikia wengine mara 24, mara 20. Kikubwa kwamba tukitangaza tarehe si inatikisa. Kwa mfano tumesema sijui tuelekee wapi huko, si wakajaza askari, ndio hicho tunataka wasitulie, ndio lengo letu.
Namkomba, naomba uwakumbushe watu wasiingie TikTok au kwenye mtandao bila kutumia VPN. Kama unajijua ni mwanaharakati, asiingie TikTok bila kutumia VPN. VPN ni free.
VPN mbona ndo mbaya?
VPN ndo mbaya?
Eh, VPN ndo inakuwakilisha uko wapi na kuonyesha. Mbona wengi wamekamatwa kupitia VPN
Hapana.
Ya Tanzania VPN sio ya
ya Tanzania inayotumia
Hapana, usitumie VPN kwa sababu mimi kama mimi ninavyotumia VPN hapa inanionyesha kwamba mimi siko Tanzania, inanionyesha kwamba niko nje.
ndo ziko ambazo ziko zimeunganika na Tanzania, yani kuna ambazo ziko ambazo ndio
Ndo sasa hii kuna secure VPN, kuna Proton VPN hivyo.
Nachoweza kusema surprise. Surprise, umesikia? Watu watumie VPN za kulipia. Kuna Nord VPN ambayo unalipia, yaani hiyo hata transfer ya benki ukiwa umewasha VPN huwezi kufanya. Uwe sijui unataka kufanya, huwezi kufanya chochote kinachotumia location kwenye simu yako kama umeweka hizo nini za kulipia. Achana na hizi secure sijui nini hizo wana access nazo, tumieni hizi za kulipia. Mi mfano mi natumia Nord VPN.
na access ambayo inafanyika na Tanzania, unajulikana location yako ilipo.
Kwa mfano mi natumia Node.
Niwachangie kwenye hilo, naomba niwachangie.
Node yani hawawezi kufanya chochote kupitia Node.
Msikilizeni huyu anaitwa nani? Paxi, sema kaka.
VPN, yani kwa haraka haraka na kwa ufupi ni hivi. Kuna cheap VPNs ambazo sio kwamba Tanzania wana access na hawana access, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi kwanza ni developer, kwa hiyo naelewa vizuri haya mambo. Sio kwamba wana access, umeelewa, ila wanaweza kubypass, umeelewa? Ndio maana kama vizuri mnakumbuka hata nyuma Habili ashawahi kujaga kusuggest hapa. Mimi natumia VPN kabla hata ya mambo ya natumiaga maisha yangu yote VPN kwa sababu ya issue zangu mbalimbali. VPN aliyoitaja kwa mfano, ameitaja hata kaka Surprise hapo, ametaja VPN inaitwa Proton. Proton wako vizuri na ni bure. Umeelewa? NordVPN sawa na ile nyingine ile inaitwa nini maarufu na rangi nyekundu. NordVPN ina rangi ya blue sijui. Ni kiufupi kuna shida kwenye nchi yetu. Umeelewa? Ukaanza kumwambia mtu akalipie VPN, yani ni tatizo. Kwa wanapao wanaweza fine. Na mimi na support. Mimi kwa mfano mimi natumia Mega VPN. Ilikuwaga unalipiwa kama $1, sasa hizi zimepandisha sijui $3. Kwa mimi hamna shida sana. Ila tunafanya hivi ndio maana hata Habil alitushauri nyuma huko, nafikiri nakumbuka na mimi Proton pia naifahamu. Proton wako vizuri sana, wako very secure. Hata server zao hazipo sehemu ambayo inaweza kuwa access kirahisi. Kwa mtu ambaye anataka Proton, ambaye anataka ni VPN ambayo ni imara na ni bure, basi ni Proton. Thunder na Secure hizi ndo zinaitwa, ndo zile wanaita cheap VPN. So inaweza kukusaidia kwa namna moja, inategemea na ambao maadui wako wanakutafuta. Kama wakaamua kukaza mwendo, wakaamua kukaza kaza kweli, wakaweka resources kweli, lakini sidhani kwa serikali ipi ambao eti wamtafuatilie mtu ambaye anakaa labda Mwanza huko eti watume resources zake waende kufanya vitu gani, umeelewa? Kidogo mambo haya labda wanafanyia wanasiasa wakubwa na vitu kama hivyo, ila sana sana kama unataka kuwa secure vizuri, 100% uhakika, basi Proton kwa zile za bure ni Proton VPN. Proton iko vizuri sana, na ikitoka Proton basi wengine ambao unaweza kutumia Secure. Thunder kuna kakitu kidogo, kuna shida kidogo, ila at least Secure kidogo wako vizuri. Thunder Thunder kidogo kuna hata kwenye ratings mnaweza mkaingia tu hata ChatGPT au kwenye Google, waambieni wakuonyesheni top secure VPN ambazo ni za bure, mtaona tu pale. Nafikiri Proton itakuwa inaongoza. Kwa watu ambao wanataka za bure, basi Proton, mimi ni mshauri wangu, Proton ndio iko vizuri zaidi zaidi na ni secure zaidi sana sana sana. Alafu kwa wenye kulipia, kama utakuamua kulipia za kina NordVPN wakina Mega, basi sawa, fresh. Kwa hiyo wala hamna shida, wala hamna shida jamani. VPN ni muhimu tutumie.
Fax tulipie, I mean tujibie swali hili, maana wengine liache ndo maana wengine wanasema ukiwasha VPN ndo shida, mwingine anakwambia ukizima ndo shida. Hapo tupe jibu moja hapo tuelewe.
Hapana, hapana. VPN ni Virtual Private Network. Ndio maana inaitwa, yani sijui nisemaje kwa Kiswahili. Yani ni network ambayo inakuwa private ambayo inazuia ISP Internet Service Provider ambao ni Voda, sijui Tigo, sijui Halotel wasiweze kuona, sawa, IP address na wakailikisha kwa serikali. Umeelewa? Kwa hiyo hii inaficha, ina spoof ile IP address yako, inaipeleka IP address inaonekana huko labda Marekani au sijui huko Europe au huko sehemu gani. Kwa hiyo VPN ni nzuri. Yani labda uende ukadownload VPN ambayo imetengenezwa na serikali, lakini kwa wote tunaofahamu hapa tunavyoambiana humu na hizi nondo zetu, VPN ambazo usiende kuangalia VPN ukadownload tu VPN mradi tu imeandikwa tu VPN, mtu ana download ile VPN. Kwa hiyo labda wanaweza kama kusema kama hivyo, labda watakuwa wamedevelop VPN yao wakaipachika Play Store, kwa hiyo mtu ukiingia unanasa. Lakini kama ukafuata VPN ambazo ni zina umaarufu, umeona Thunder ina umaarufu sawa, ingawa mimi si recommend sana, mimi na recommend kwa asilimia kubwa Proton, lakini kwa wanaotumia Thunder sawa, sio mbaya, ila hizo ndo zenye umaarufu. Kwa hiyo unaangalia zenye umaarufu, ila hawawezi kukuaccess, hawawezi. Ni vizuri VPN kuliko kuto kutumia VPN. Nafikiri hapo utakuwa umenipata vizuri.
Kaka Faxi, Nord VPN iko sawa?
Na sasa hivi wamefungua kwamba unavyoona kwamba Tanzania wameruhusu TikTok kuwa free, ni kwamba ili usitumie VPN ili waweze kukupata vizuri. So unavyotumia VPN inakuonyesha kwamba kwa mfano kama ninayotumia mimi natumia Proton na nili Secure. Kwa hiyo mimi nikiconnect pale inanionyesha kwamba niko nje. Niko nje. Sasa wewe mpaka uweze kuja kulipa hela kuanza kusema unamfuatilia mtu mmoja mmoja inakuwa ni ngumu. Sasa walivyoona kwamba imekuwa ni ngumu kwao, ndo maana wamerudisha mtandao wa TikTok ili ukisema kwamba hautumii VPN wanakuwa ni ngumu kupata IP yako. Ndo maana tunasema tunashauri jamani, sasa hivi msiingie kwenye TikTok bila kutumia VPN. Hivyo. Kwa hiyo ina maana kama una uwezo wa kutumia hizi za kulipa za kina Nodi nini unazotumia unaweza, lakini ambazo ziko free kuna hii Secure, kuna Proton. Yaani ni ziko safe kabisa. Yaani ni safe kabisa. Asanteni.
Ya, alikuwa anauliza, ulikuwa unauliza nini nani hapo?
Kwa nauliza kuhusu hii Nord VPN na yenyewe si iko fresh?
Yes, Nord ya angalia usinani, Nord ni NORD, NORD iko yani top of the top of the top za VPN ambazo ni top duniani ni Nord na Express, sawa, na nyingine labda inaitwa Surfshark. Hizi zote za kulipia by the way, lakini hapa nafikiri kwenye malipo yao huwaga si ni dola 6 kwa mwezi, kitu kama dola 6 humo, umeona.
Mfano mimi nimelipia 133,000 kwa mwaka.
Na maana hiyo inaona umepata tena rahisi, umepata punguzo kama ni mwaka kwa 133,000, ina maana ni kwenye dola 40, maybe 48, sijui kama kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri umepata punguzo ukipiga mahesabu, nafikiri kwa dola 6 kwa mwaka mzima ya inagonga mule mule nafikiri. Ila kwa ambaye atakuwa anaweza kulipia sio mbaya. Hizi za kwa mfano hizi nyingine nyingine za kulipia ambazo ni maarufu, unaweza ukagoogle hata wewe mwenyewe top VPN in the world, top secure VPN in the world paid, utaletewa listi afu utaangalia bei, kama unaweza kulipia unaweza kulipia tu, ila kwa wengine ambao tunataka bure, Proton amesema secure hapo, kuna hiyo wanaopenda Thunder, haya fresh.
Bwana kuzima location.
Na tukishasema kulipia ukinani, ili serikali lenyewe livivu linataka information kutoka kwa machawa ndo wakupate. Kama sisi hapo ukisema haya nendeni kwa comment sijui kwa Trump nini nini, mtu aendi.
Yeah, yani
Serikali na wananchi wake wavivu, kishaambia sijui habari za kulipia sijui vitu gani vitu gani, hatakiagi mambo magumu. Sasa hii serikali yetu sisi ni sawa na wananchi kusema ka comment sijui kwa Trump ni, lakini ukisema nenda kwa Juma Lokole faster zinajaa. Yani hatutaki kujichosha kama ili serikali ndio liko hivyo hivyo. Hana time ya kusema eti aanze kukufuatilia sijui, ila akipata tu simu moja kutoka kwa mtu anayekufahamu, sijui mtu fulani nimeona anajishughulisha na mambo haya, faster wamefika hapo. Yani hatawahi kujishughulisha. Mi sidhani kwamba eti ataanza kufuatilia mmoja mmoja hapa juu akae sijui huyu sijui nini nini, nifuatilie huyu anakaa wapi, sijui location yake iko wapi. Au anapata taarifa kutoka kwa mtu wako wa karibu anayekufahamu. Kuchomesha ni wengi sana waliochomeshwa ndio wamekamatwa. Kwa mfano huyo nani niko nani sijui nasikia mtu aliye nani pale pale tu huko maeneo ya ofisini kwake wamemchomesha.
Yaani hii kusema kwamba watu watumie secure ni kwa ajili ya ulinzi tu binafsi, hivyo tu.
Yeah.
Kutumia nani, kutumia VPN kwa ajili ya ulinzi wako binafsi. Usitumie tu hivi hivi kwa sababu hawa wakurudisha huu mtandao, mimi nimeona wakurudisha TikTok wameurudisha kimkakati. Yaani hii wamerudisha kimkakati kabisa. Ndio maana anasema kwamba tutumie VPN, tutumie VPN kabisa, tutumie VPN. Huu mtandao umerudishwa kimkakati.
Unamsikia Binti Msumi anataka maridhiano na sisi na tumempelekea moto mpaka anaonekana kama AI, kama sio AI, na bado zile damu zitamtafuna sana. Wale tuko serious, unaua watu unataka maridhiano.
Unajua kitu kingine tunajisahau kwenye hili swala kwa sababu Watanzania wote tunafahamika. Kumbukeni hata walioajiliwa kule pia ni Watanzania. Ndio maana kwa ukija kuangalia vizuri wale kwa mfano polisi ni Watanzania pia. Kwa kama Watanzania ni wana tabia labda ya kuogopa, ujue na polisi pia ni waoga. Kwa ni wale wa, yani sisi ni wale wale kwa sababu wote ni wale wale. Kama kwa ukiona ishu ya uvivu sijui kufanya vitu fulani mtandaoni, ujue na wenyewe pia wana uvivu. Kwa kama ulivyosema Mkomba kule.
Yes.
Alisema hapa Abili siku moja, usalama wa taifa anashindwa kuinstall WhatsApp. Na huyo anategemewa kuwa ni usalama wa taifa, anashindwa kuinstall WhatsApp. Umeona? Kwa hiyo ndo mjue kabisa kwamba ni tatizo ambalo lina rani. Sio sisi tunaweza tukasema sisi ni wavivu, lakini na wenyewe kule hivyo hivyo wasiwaambie, wasiwapigishe na nilio sijui mkakati sijui oh bwana hawa wanaweza kufuatilia sijui kitu gani. Ni na wenyewe ni wale wale, ni sifuri, ni zero, yani ni hakuna kitu tena kule. Nahisi bora na sisi afadhali, sijui hata wao wenyewe hata kupanda live kama wanaweza.
Balcon tunabweka wote Balcon, tunabweka wote mbwa mwenzetu, au sio?
Wanasaidiwa, Mlijua tunatoka, yani mlijua hatutarudi, tupo sana na mtakoma. Tuna mpango wa kumiliki zote nani live hapa.
Nani Balki samani. Unajua kwa mfano leo unavomblock mtu alafu unamtaja jina, akienda kule anaenda kujinadi. Kule nimetajwa jina, unaenda kumpa libicho. Yaani usilitaje kabisa.
Namtaja jina ajijue kwamba ndo tunamtaka kumblock. Ataenda ataenda atajisifu, lakini si tumempiga pini.
Usilitaje kabisa jina. Usilitaje jina. Usilitaje jina bana. Tunalipa nanilia hapa. Kuna mazezeta mengine yako hapa ataenda kumnanilii kumuongezea followers hapa.
Na ndio maana jana ile imetangazwa sijui wapi huko wapi Kimara, kuna mkusanyiko faster, yani defender hata 50 zinaenda pale, lakini hawafikiri kwamba inawezekana huku nyuma wakaja watu wengine wametupumbaza kwenda kwa hiyo, yani jinsi tunavyojinani sisi ndivyo walivyo tena, inawezekana sisi tuna akili kuwashinda wao. Yaani hawanaga hata mambo ya kujishughulisha akili zao kwamba hawa watu wanapanga vitu gani, sijui tufanyeje, sijui hawana intelijensia yoyote. Wewe ukipiga simu tu kituo cha nani, njoo nani Tanzania nimemwona hapa mimi namfahamu. Ah, mbona faster dakika 0 wamefika, lakini sio kujishughulisha wao kwamba eti sijui mfuatilie huyu ni nani na nani. Huko huko nani Instagram basi wangeshanikamata siku nyingi, maana si picha ndo tuna akaunti zetu original huko. Mpaka mtu anakuja na picha tofauti Kumbe mtu lijitu la huko sijui likada sijui nini nini, anakuja we nani sijui nini nini, tunaweza tukaonana sehemu fulani nini nini. Unakuja kumchunguza, ukishamkataa anakuja na picha yake original, unashangaa kumbe ni huyu. Yaani ndio ujue kumbe anakufuatilia. Sasa siku nikikukamata utaniko, yaani anakuja kwa hasira sasa, siku nikikukamata nitakutafuta tu, lakini siku zote hizo kumbe anakuzuga sijui nini nini na kupenda penda. Ukishakataa siku anakuja na picha yake original, sasa ndio utashangaa. Kwa hiyo ndio ujue kwamba hawana cha kujishughulisha, hawafanyi
Hao ndo mume wa Mkomba.
Eh?
Hao ndo mume wako, maana nimeona mmekuja wote kwa pamoja vu.
Usikute na yeye ndo askari we.
Mume wa Mkomba Trump ndo mume wa Mkomba.
Wanakuja kwa ndoto. Nakwambia kama kukamatwa tungekamatwa sana huko nani huko Instagram kwa sababu
Hujaelewa nani Balkit, hujaelewa. Kuna mtu kabisa jina lake anajiita hapa mume wa Mkomba. Jina lake ni mume wa Mkomba.
Kumbe
Ya, yuko hapa. Yuko hapa.
hizi live hizi acha tu.
Si Trump huyo jamani, maana Trump shenzi naye kwa majina.
Si Trump naye akachanganyikiwa akasema kumbe una mume, si alimuona kwenye live yake una mume mwingine.
Ah,
Nashangaa nikajua labda ananitania, kumbe ni Trump, kumbe mtu mwingine kajipa jina eti mume wa Mkomba.
sijamuona kamwe, haki ya Mungu.
Yupo mwenzangu, yupo tena anaongea kabisa, sijui alafu sijui uko nani, sijui wa Mwanza, sijui hivi lafuzi ya wapi ile surprise. Siku si aliojiwa na nani, sijui yule alimpandisha alimpandisha.
Anaonekana kama mtu wa Tabora hivi, kama mtu wa Tabora hivi.
Eh, jamani hizi live hizi. Na usikute ni askari anakufuatilia tu anajifanya kutaka ukaribu na wewe. Yaani kama kukamatwa tu tungekamatwa kwa Instagram, tuna akaunti zile za sura zetu, lakini hawajishughulishi na unapeleka moto mpaka ukitoka kucomment huko unakutana inbox unakutana DM.
BJD anasema tusishangae kama mtu kapenda ndo kashapenda, tuache kuweka taharuki.
Kupenda nini tena?
Huyo mumeo alojiandika mume wa Mkomba,
Barkisi, hebu kwanza huko anipende nani huko?
BJD huyo chini hapo anakuambia.
Wewe unampendaje mtu hata umuoni sura, unasikia sauti, unampenda vipi sasa?
Habari zenu,
Salama ka Tanzania, karibu.
habari zenu. Hamjambo.
Nzuri,
Aruta Kikombe mama, mnaendeleaje? Kila mmoja moja sehemu aliyokuwepo, mko poa?
Tunamshukuru Allah.
tunashukuru, alhamdulillah.
Mungu ni mwema kabisa.
Sawa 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 sawa. Taarifa na taarifa hapa nzito kidogo. Aisee, huyu mama yao huyu Kizimkazi huyu ni amezichezea akili za Watanzania kwa njia ya ushirikina. Baada ya lile jambo kutokea alilolifanya, ametoka tena zaidi ya mara kadhaa kuendelea kuzifunga akili za Watanzania. Amefanya uchawi ambao unaitwa funga midomo, yaani ametupumbaza. Tuna jukumu kubwa sana, kubwa mno, licha ya mauaji yale tu, amewapumbaza watu mpaka waliouliwa ndugu zao, kwa sababu haiwezekani umeniulia ndugu yangu nikose ujasiri wa kukudai ndugu yangu. Ameufanya uchawi wa kuwapumbaza mpaka aliowatekea ndugu zao. Hao mnaoona viongozi wa dini wanazungumza ni kwa sababu wana spiriti tofauti na ya kwake. Sisi hawa wengi imani zetu ndogo, Watanzania tulioko wengi imani zetu ni ndogo, kila mmoja kwenye dhehebu lake. Kwa hiyo ni rahisi kufanyiwa Njia yoyote ile ya giza. Yaani inaumiza sana ise. Inaumiza sana yani. Tukiipata nchi yetu, cha kwanza limwenge lile lipigwe chini. Cha pili tuhakikishe Ikulu ili isafishwe. Isafishwe Ikulu pale yani vimefanywa vitu kule. Oya, vimefanywa vitu pale. Haya. Nadhani mnaweza msinielewe, lakini ndio hivyo. Yaani huyu mtu kafanya mambo mazito ya nguvu za giza, kuendelea kutupumbaza, kuendelea kunyong'onyesha. Na ndio maana mimi nilikuwa nashangaa kila nikipanda hapa nikigonga tu nondo kichwa kinaniuma. Kila nikipanda hapa nikipiga nondo kichwa kinaniuma, nisipoongea ni mzima kabisa, siumi, yani mwili hauniumi sehemu yoyote. Ukimtaja tu jina lake huyo mtu, yani I say, kama naongopa wengine hapa, kama mlishawahi kupitia hiyo hali, mnaweza mkasema labda na wadanganya. Kichwa kinanipiga, yani nikishataja tu majina yake yale, Samia Suluhu Hassan, narudia kuyataja, kichwa kinaniuma sana ise. Kwa hiyo mwisho wa siku nimekuja kugundua tuna vita nzito ya physical, tuna vita nzito ya kichawi. Yaani tuna vita ya kwenda kumtoa na tuna vita ya kumfanya yeye. Yani kwanza mimi nashangaa baba zetu, babu zetu. Yeah. Nilikuwa ninaona zamani walikuwa tukienda vitani, mimi nilikuwa nashuhudia baba wanaenda vitani, labda wanaenda kuwinda, kutafuta wezi wa ng'ombe kule kwetu. Ili watoke kwenda kutafuta au wezi wa ng'ombe, ni lazima baba zao na babu zao wawafanyie madawa, waoge, wafanye nini, ndo wanaenda. Wakienda wanarudi na ng'ombe na mwizi. Sisi sasa hivi wazazi wetu ni wametuachia peke zetu, babu zetu ni wametuachia peke zetu. Yaani hivi vitu vimesahaulika. Kwa hiyo huyu mtu tunapambana naye kwa njia ya kibinadamu, anapambana na sisi kwa njia ya kigiza. Ogopa mtu anayepambana na wewe kwa njia ya kigiza. Una jukumu kubwa la kupambana naye vita zote mbili. Ishu nzito sana ndugu zanguni. Tutashinda, tutashinda. Tusikate tamaa. Hatujawahi kukutana na rais mchawi kama huyu ambaye amejiweka sasa hivi. Ndio maana neno Mungu kwake, ndio maana neno mtegemeeni Mungu mumwabudu halipo kwenye kinywa chake. Angalieni Magufuli alivyokuwa. Hawezi kumaliza speech yake hajamshukuru Mungu wala kuambia Watanzania au Watanganyika wamtegemee Mungu wao wanayemwabudu. Kila mmoja ana Mungu anayemwabudu. Kama wewe ni Muislamu, Mkristo, mnini, mpagani, mwingine, Kila mmoja alitengeneza Watanzania wakawa na imani na Mungu wao. Sasa huyu hatukawa shoga hapo fresh, hatukawa nini fresh, hatukafanya chochote fresh tu kwake, yani I don't care, yani hajali, hasamini kuhusu swala la Mwenyezi Mungu. Tuna jukumu kubwa Watanganyika, tuna jukumu kubwa Watanganyika. Hao wanaocheka cheka hapo wanaona sijui nini, ndo hao wamerogwa kabisa, wamerogwa kurogeka hawa. Wamute waendelee kusikiliza, hawa ndo wamerogwa. Mimi nimekuja kuwaambia swala hili kwa sababu tumekuwa tukipiga tu nondo, hatujawahi kuzungumzia hili swala. Tulikuwa wengi, tumeisha, tumepungua mpaka tumebaki siku hizi tunapanda 300, pamoja na kuwa TikTok imeachiliwa bure.
Huyu mtu anacheza na akili za Watanganyika. Huyu mtu anacheza na sisi kwa njia ya giza. Ndio maana anajifungia, hata haonekani mara kwa mara. Ana vitu anavifanya vizito. Kwa hiyo mtakuwa mashahidi, mashuhuda, watu wengine ambao mko hapa mtaniambia kama mkiwa mnapiga nondo mnajisikiaje hali yenu baada ya kumaliza kupiga nondo. Lakini mimi kwa upande wangu, kwa sababu sipo bulebule, mimi sio fara, huwa napata taarifa kabisa kabisa, napata taarifa yani hiyo issue.
Na kweli na kweli Mtanzania na kweli kuna kitu hapa nimekinoti. Tulikuwa tukipanda live lazima tuanze na maombi, lakini kitu imekufa kabisa, imekufa yani pasipojua imekufa kufaje na imeishia wapi. Tulikuwa tukipanda hapa tunapanda na maombi, sijui kitu imeishia wapi, imekufa kufaje hatujui.
Sasa mimi siwezi kuchezea.
Mpo hapa au mi mtandao wangu?
Naona kama akaweka kikombe hivi. Unaweza ukaendelea Mkomba.
Kuna PhD hapa chini. PhD,
Niambie ndugu yangu.
PhD, karibu.
Naam, naam, naam.
Mambo.
Ah, si ndugu yangu, mimi nimeona bora niwe mshabiki wa kusikiliza tu kwa sababu yani ile pozi uchungu,
Kwa hiyo ndugu zangu, PhD unaongea basi.
yani lile pozi lote limepotea, lile pozi na uchungu unaonikaba kwenye koo, naona da, nahisi kama naweza nikafanya hata vidonda vya tumbo, kwa sababu kila nikiamka naona da, inazidi kupanda ngazi. Sasa da, nashindwa hata sijui nifanye nini. Cha kuongea pia nakikosa, kwa sababu unakuta tunavyopanga kuna mbwa chini hapa wanakuja, yani unajua mimi naweza nikasema hawa UVCCM washaishiwa, kwa sababu yani silaha kubwa waliobakisha, wakikuta unaongea hapa ni kukuvamia DM na kukutukana tukana, yani ndo silaha yao kubwa waliobakia nayo. Ukimwambia mtu ukweli anaona anaonewa. Hichi kinachoongelewa tukiangalie ni mara mbili ndugu zangu,
Kaka, hiki nilichokileta hapa sio cha kupuuza, kitu kizito sana. Gen Z tulioko wengi, mambo ya ushirikina, tafadhali PhD.
ndio tukiangalia mara mbili.
Gen Z tulioko wengi, umri wa miaka kuanzia 80, miaka 80, miaka 90, kuanzia miaka tuliozaliwa miaka kuanzia 90 na kitu mpaka hii leo, mambo ya ushirikina shirikina, mila mila za babu zetu sisi tulishaziwekaga pembeni, tunaonaga ni mambo ambayo yamepitwa na wakati, na ndio maana serikali ya Kitanzania haijui nini, haitaki kuaminisha Watanzania kwamba kuna neno uchawi, kuna neno mila, kwa sababu wanajua wanayafanya, kwa sababu wanajua wakina Nyerere wameyafanya na wanayafanya. Sasa wataki kuwa na nguvu zingine za kushindana nao, ndio maana unakuta wanaheshimu machifu, wanawaogopa machifu. Kama wajui hizo, kwa nini wanawaogopa machifu? Kwa nini wanawaheshimu wazee? Kwa sababu wanajua. Sisi Gen Z tumekuwa wengi wa kukimbilia kusoma, wengine kujiajiri mijini, wapi. Tumepuuza nguvu mila za mababu zetu, tumepuuza. Kwa hiyo hatuna nguvu zozote milini mwetu. Nguvu tulizonazo ni kumtegemea tu wengine Mungu. Ndio maana kurogeka kwetu ni sekunde tu, ni rahisi tu. Hivi unajua kwamba ukiwa vizuri, kwa mfano kama Malcolm vile alivyokuwa vizuri, angekuwa yuko vizuri kabla hajawekewa sumu, kesho anajua kwamba kuna kitu kibaya kitanitokea. Mnalijua hilo? Kabla mtu hujatekwa, kama uko vizuri, kabla hujatekwa kumamake, unapata taarifa mapema kabla hujatekwa.
Mnalijua hilo? Tuna jukumu kubwa sana, tunachezewa sisi kwa sababu mili yetu iko open. Mili yetu ni rahisi kuingiwa. Mili yetu ni rahisi kwa sababu hata huyo Mungu mwenyewe wengine hamna imani naye. Hamwendi kanisani, hamwendi misikitini. Ndo wajenzi wengi tuko hivyo. Ni watu ambao mambo ya imani tumeyaweka pembeni, ni wachache sana. Na hata kama ni Mkristo sana, ni Muislamu sana, matendo yako yanakufanya uwe mbali na Mwenyezi Mungu wako unayemwabudu. Sijapanda hapa kuwa mchungaji, nimepanda hapa kuambia hali halisi ilivyo. Angalieni haya kwa sababu tunayapanga, anayapangua kirahisi. Angalieni ya Moi 29 kwa sababu yalikuwa ya surprise, yaliwezekana na kila mwananchi aliitika. Angalieni haya tunayoyapanga siku hizi yana migogoro mingi. Kwa hiyo anatupiga vita ya kinyama, yani kimwili, na anatupiga vita ya kiroho. Kimwili yani ni kukuteka, kukuua, kuharibu akaunti zetu, kushika watu wanaotusemea, kuwanyanyasa akaunti, kuzifunga funga akaunti za kina Mangi, eh? Alafu anakuja kwa njia ya giza. Mimi nikipigaga, kwa sababu siko hovyo hovyo, mimi sio msenge msenge, nikipigaga hapa nondo kichwa kinaniuma mpaka nasema kuna msenge ananichokonoaga. Tunachokonolewa. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana ndugu zangu Gen Z. Nimeona tu leo niwaambie kwa sababu ni kitu tuko nacho. Kwa hiyo PhD unaweza ukaendelea.
Mpandisheni DJ D hapo, DJ nani? One Love Kalala.
Na kwani yupo hapa chini sijamuona, nitaka hata kumuinvite ya sijamuona. Nitaka hata kumuinvite sijamuona. PhD karibu.
Sawa ndugu zangu, lakini nahisi mbali ya yote yanayotokea, lakini tunapaswa tusikate tamaa. Nahisi nimeongea vitu vingi, lakini kwenye swala la hii TikTok kuiachia, wana lengo mama ambalo wamelidhibiti ndani ya akili zao. Tuweni makini sana tena sana tena sana. Yaani kama unaweza kulipia VPN lipia. Utatumia VPN ya bure, jitahidi. Ukiona ime stop, jaribu kudownload nyingine. Wana lengo ambalo kwamba kuna watu ambao wanafuatilia hapa chini, wana kazi ya ziada kutafuta picha za watu OG waweze kuziposti, watu watafutwe. Tujitahidi sana kuficha network zetu, ikiwezekana zima location, kwa sababu wana vitu ambavyo wanavihitaji, kwa sababu wanadai kwamba wanataka kukata mzizi wa hizi live, kwa hiyo wanataka kuchukua mmoja baada ya mwingine. Tuweni makini, na imani kwa uwezo wa Mungu hawatuwezi. Ni kushiba imani.
Kaka PhD, tunaomba wote tunaokuwa tunapiga hizi nondo msiwe mnazima VPN. Endeleeni kwanza zimeni tu, hakikisheni mmezima tu nani zenu location zote za mitandao yote, yani location za app zote kwenye simu yako, location ya simu yako pia. Pia usiache kuwasha VPN. Hawa ni elimu ya kusema wafate bila kuchomesha, ila hakikisheni msizime VPN. Wamerudisha kwa mkakati TikTok, wamerudisha kwa mkakati TikTok. Mbona warudishe ile nani? Ipi hii inayowatesa ambao wamejazana, eh? Nini app gani nani PhD? Mbona hawajarudisha hii Twitter, sijui Twitter.
Ex Twitter.
Twitter si ndo wamefunga
Yes, mbona hawajarudisha Twitter? Hawajarudisha Twitter kwa sababu Watanzania walio wengi wanaoitumia Twitter wako nje ya nchi. Wengi wanaoposti kule vitu vizito vizito wanavyovifanya serikalini wako nje ya nchi. Wamerudisha TikTok kwa sababu wanajua Watanzania watumiaji wengi wa TikTok wako ndani ya nchi. VPN ilikuwa inawapeleka nje ya nchi. Endeleeni kuwasha VPN. Sisi hatuna akili za udongo kama hizo eti watuingize kwenye mikenge ya kisengesenge kama. Tembeza VPN, kwani kuna hasara gani? Tembeza VPN mpaka hata kitoka madarakani. Asante.
Jamani, mimi naomba niendeleze kutoa wazo langu.
kwa ndugu zetu tuzidi.
Jamani, kitu kikubwa kinachotakiwa hapa ni ushirikiano. Ushirikiano ule wingi, namba ndo hakuna. Kwa hiyo kama namba hakuna, watu huku mtaani naona ni slow slow, yani wanasubiriana nani amwandamie mwenzake. Kwa hiyo mimi naomba turudi kwenye zoezi la mtandao, nondo ziendelee na pia elimu iendelee, yani sio nondo, elimu iendelee pia. Naomba zoezi DJD, naomba upande, naomba zoezi la kwenda kwenye hiyo, mtu apande hapa juu aelekeze. Naomba hili zoezi lifanyike, aelekeze tuende kwenye app anayotumia Trump, rais wa Marekani. Komenti yetu iandikwe, wenye maelezo ya Kiingereza marefu waandike. Tunahitaji msaada, nchi bado watu wanaendelea kutekwa, vifo vipo vya holela, hatuna msaada mwingine. Sasa kama namba hatuwezi wenyewe kujikomboa, basi tunahitaji mtu tu akutusaidia kutukomboa. Tu huku tunaendelea.
Jitahidini, acheni kupuuza nilichowaambia. Jacqueline, acheni kupuuza nilichowaambia. Jitahidini kufanya ibada, fanyeni ibada, fanyeni ibada. Tena hii issue inakuwa ngumu, yaani sisi tunaweza tukaendeleza tukapiga ibada za kutosha, wale tunaowapelekea vipeperushi hatujui wana imani zipi. Yaani hii swala sio la kupuuza, haki ya Mungu kubabaki. Yaani hili kabisa, kama una hela za kutosha, ni bora ukatafuta machifu na wewe ukatengeneza kidude lako huko kubabaki. Ishu si masiara. Yaani sasa hivi tunatawaliwa kibabe na kichawi. Fanyeni ibada vijana.
Kichawi ndo zaidi pale Ikulu wanasikia wanapishana.
Mi nashuka, nilikuja tu kuambia hilo, nashuka kwa sababu mimi hilo nimeshalipata. Nadhani wengine kama mjalipata kwa sababu hamfuatili, basi mtashuka, mtanani baadaye.
Tuendelee na kitu kimoja kwamba tunapokuwa tunapandisha live, ameongea ni kitu ambacho kina msingi ndani yake. Tunapokuwa tunapandisha live sehemu yoyote, iongoze kwa maombi. Ikifika katikati tuende na maombi. Tunapoelekea wapi tuende na maombi. Turudi kwenye ule mfumo ambao tuliokuwa nao mwanzo. Nashangaa mfumo wa maombi umekufa ghafla. Umekufa ghafla. Sometimes tunaweza kusema kweli ni kufungwa nini? Kufungwa akili. Kwa sababu huwezi sema kwamba tulikuwa tunatumia maombi lakini maombi yameishia njiani ghafla. So naomba tuwe tunaendeleza masuala ya maombi. Maombi pia tuwe tunayatanguliza kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwenye hii dunia pasipo kumshirikisha Mungu. But sisi tunafika sehemu tunakuwa hatumshirikishi Mungu. Wewe una namna yako ya kwenda kufanya, nenda. Unaweza kwenda kwa mganga, nenda. Unaweza kwenda kuomba kwenye miti, nenda. Hivyo. Kwa hiyo tuombe jamani.
Samahani kidogo, samahani kidogo, naomba kuongea nishuke ili wengine wapande waweze kuchangia. Alafu pia kuna kitu kimoja ningependa kukisisitiza jamani, ndugu zangu, tujitahidi. Yaani kila anayejihisi, unajua hii vita sasa hivi ni ya kiroho, mwili na akili. Tuwekeze nguvu nyingi sana. Tujitahidi, yani anayehisi kwamba ana uwezo wa kufungua live, yani hizi live zifikie hatua zifike hata 100 ili kuwachanganya zaidi hawa mbwa ambao wanashindwa kuachia madaraka, wanalazimisha na wanajua kama hawatakiwi. Tujitahidi hizi live kwa siku, yani ziwe nyingi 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 nyingi, ili tuweze kuwachanganya zaidi na zaidi. Hizi live kadri zitakavyokuwa nyingi, wao ndo watakavyozidi kuchanganyikiwa na kushindwa kufanya ya kule, wakawa wanadili na sisi huku. Ndugu zangu, tujitahidi. Mtu akihisi kwamba ana uwezo wa kufungua live, tujaribu kufollow, yani kila mtu amfollow mwenzake ili tuweze kutimiza idadi ya kuwasha live. Hicho ndo ninachowaomba ndugu zangu, tujitahidi sana sana sana. Yaani hizi live mimi ningeomba ziwe nyingi nyingi nyingi, yaani ifikie hatua, yani wakifika huku mtandaoni, yani wachanganyikiwe wakizikuta hizi live, na maana wakute kuna live ya One Love, kuna sijui ya nani surprise iko, yani live ziwe ni nyingi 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 mpaka yani wachanganyikiwe. Wakishachanganyikiwa hao wanaacha kufanya kule serikalini, wanadili na sisi huku. Serikali inaanza kuharibu kidogo kidogo. Hizi live tujitahidi sana ziwe nyingi ndugu zangu. Ningetaka niwape hilo wazo, tujaribu kulifanyia kazi. Live ziwe nyingi, zisiwe mbili wala tatu, ziwe zaidi ya hata ya 100. Tukiweza kama hata mimi mwenyewe nikitimiza tu kwamba nikihisi kwamba sana naweza kufungua live, na uwezo wa kufungua live muda wote. Tujitahidi live ziwe nyingi kwa ajili ya kutia wazimu hawa mambwa ambao hawana hata huruma.
Wanajua kabisa kwamba Tanzania ishafika mwisho na hawataki kabisa kutusikia, lakini bado wanaendelea kulazimisha kwa uchawi, kwa kuua, marungu, sijui risasi wanapiga. Ndugu zangu, tujitahidi live ziwe nyingi. Host nini, acha nishuke alafu mpandishe mtu mwingine. Kuna watu wengi, wengi sana chini wanataka kupanda hapa.
Okay, shukran.
JK, JK unaweza ukatuma request.
Tuna sawa, tuna kaka yetu hapa Samani, nani DJD, tutakuruhusu. Tunamwomba kaka Marcus tukaribishe. Karibu kaka Marcus. Kaka Marcus karibu. Okay, nani DJD karibu, ameomba dakika 5. DJD karibu.
Okay. Mi kwanza namshukuru nani PhD ameongea point sana hapa kuhusu live ziwe nyingi. Live zimekuwa, mimi sielewi shida nini, live zimekuwa chache. Sasa mpaka najiuliza, hizi live basi zimekuwa chache hivi kiasi kwamba yani mtu mpaka aje kwa love huko. Hii account pia ikishushwa au ikifungwa. Live hazionekani, live hazipo. Shida ni nini? Mimi sielewi yani. Hem, fungueni live ziwe nyingi bwana. Live zikiwa nyingi kidogo inasaidia. Yaani mtu anakuwa naingia huku, naingia huku, naingia huku, safi kabisa yani. Hata wenyewe pia tutavuruga. Lakini kingine pia ameongea hapa Tanzania hapa. Ameongea hapa nani Tanzania kuhusu habari ya ushirikina. Nadhani wengi mmepuuza kwa sababu vijana wengi kweli sisi hatuna huo utamaduni, mambo kama hayo nini. Lakini pia hata huyu Mungu mwenyewe, Mungu kama tunamjua Mungu pia hatumshiki pia vyema kama inavyotakiwa. Wewe ndio utasema mimi si ushirikina sitaki, mimi sina Mungu wangu. Huyo Mungu pia huyo na yeye pia haumshiki vyema kama inavyotakiwa yani. Umeona? Kiasi kwamba yani kote kote unakosa, kwa Mungu huko unakosa, upande pipi unakosa, yani wewe unakuwa katikati yani. Na wengi sana tupo katikati yani. Umeona? Hatusali, hatuombi Mungu, hatuendi yani tupo tu yani. Kwa hiyo Samia akitupa lile bomu lake lile linatuingia vizuri kabisa yani.
DJ sorry. DJD sorry.
Umeona?
One Love, One Love tunaomba umpandishe nanili JK Nyerere hapo, tunaomba umpandishe kwa sababu yuko private, unaweza ukampandisha wewe peke yako. Naomba umpandishe hapo.
One love,
Sasa mara nyingi walafu anakuwa hayupo. Kwa hiyo yeye tu aende
one love, one love, lakini anakuwaga anasikia.
atoe. Mimi mwenyewe nimetoa nikapanda.
Kashapanda, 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 kashapanda.
Imebidi nitoe private.
Yaani unatoa unapanda alafu tena kutoka hapa unaweka tena sababu mara nyingi wanakuwa hayupo.
Kwanza DJD,
Naam.
DJD, naomba nikuinteract kidogo.
Hamna shida, endelea.
Kwanza nimepanda hapa, nataka tuelekezane jinsi gani ya kufunga location kwenye simu zetu na kila kitu. Alafu alicho Tanzania ameongea kitu kikubwa sana, kikubwa sana, lakini hamjakielewa. Kikubwa sana Tanzania ametoka kukiongea. Samia anaturoga, Samia anaroga nchi yetu, Samia anatupumbaza kwa uchawi mkubwa sana. Tumetoka kuacha kuomba kwa sababu maombi tulikuwa tunaomba wanayasikia, yanavunja uchawi wao, wameweza kuya cancel. Ndio maana tunafanya haya, ndio maana tuko hivi, yani hatueleweki, hatuelewani. Maombi yawe ni nondo kubwa kuliko nondo za tunazopigaga kila siku. Mimi nitaandika dua alafu nitakuja nitaisoma hapa hiyo dua, muiandike, kila mtu yoyote yule aisome, iwasikie, kwa sababu wanatusikia huko Ikulu, wanatusikiliza. Hiyo dua itaharibu uchawi wao. Asante, naomba nifundishe hapa jinsi gani ya kuweka security kwenye masimu zetu. Moja kwa mko tayari, tuendelee.
Endelea kaka.
Endelea kaka, la muhimu sana hili.
Aya, twende security and privacy. Security and privacy, search neno security and privacy. Ukifungua pale kuna kitu kinaitwa now
Kaka JK,
Kazini ili ni jambo nataka nizungumzie.
hiyo ni setting ya TikTok ya simu nzima.
ya simu kama simu
Dada wala
ya TikTok sinaeleweka.
nataka niko kazini, itabidi nimwache dakika JK kwa dakika 2 tu.
Aya, kwa hiyo tunaingia setting eh?
Marcus kaka, zima mic kidogo.
Nilitamani niongee ili niachane na nyinyi kidogo kwa sababu niko kazini. Dakika 2 tu afu nita.
Aya, ngoja tumpe Marcus kwanza basi. Mimi nazima. Endelea kaka.
Haya. Okay. Dada Wala, nilikuwa na wazo na probably labda tuwasiliane pia na kina Nulvas na anyone who open the live later. Kwamba tuwe na kipindi cha maombi maalum kabisa leo, hata masaa 2. Of course mimi nitachelewa kutoka kazini, itakuwa kama kwenye saa 5 ya Tanzania, lakini kama nyie mnaweza kuwe na maombi ya masaa 2, live zote ziunganishwe, watu wafanye maombi. Mimi nikiwahi I will be there. Yaani watu wafanye maombi, akitoka kuomba huyu anaingia kuomba huyu, anatoka kuomba, iwe ni ibada maalum. Whether kuna ndugu zetu Waislamu, ndugu zetu wa Kristo, ila kuwe na ibada maalum, kuomba, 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 kuomba.
Leo ni leo, leo ni leo. Kaka, leo ni leo, nimekuambia leo ni leo.
Leo at least masaa, yaani ikibidi leo nondo zote ziahirishwe, kupiga nondo kote kuahirishwe, yaani leo iwe ni ibada maombi kweli kweli.
Nitashusha dua hapa, nitasoma maombi. Ha.
Na bahati nzuri leo ndo siku ya kwanza ya mwaka, tupige maombi kweli kweli. Kama mtanikubalia wazo langu hilo, naomba live zote ziunganishwe leo jioni, watu waingie kwenye maombi. Shukrani sana, hilo ndio nataka wazo langu. Niko kazini, nitawajoin baadaye.
Piga na vinanda basi na makofi kwa wingi.
Hiyo hapo iko sawa, hiyo iko sawa.
Naipigia na makofi sasa.
Wazo ulilotoa liko sawa.
Yaani ndio maana nimesemaje? Leo ni maombi ya kufa mtu. Leo ni maombi, leo ni maombi ya kuvuruga uchawi wanaofanya kuturoga Watanzania. Leo ni maombi tu. Tusomeni dua mwenye Qur'an, yani tusomeni, yani tufanyeni kitu kikubwa sana kusudi tuharibu hata angalau asilimia fulani za uchawi waliofanya huko Ikulu. Asante, tunaendelea.
Asilimia zote sio angalau, kwa asilimia zote maombi huvunja kila kitu, hakuna angalau, ni asilimia zote tutavunja kila kitu.
Asante, asante, asante.
Ka surprise samahani.
Tuna nani?
Hapa chini, One Love, sorry.
Ehe,
Kuna mtu hapa chini ameandika One Love nasikia makelele vibaya mno. One Love, zima, zima mic mara moja. Yes. Kuna mtu hapa chini ameandika hivi na sisi tutafute waganga konki. Yaani niwaambieni ndugu zangu, power versus power, yaani ni nguvu dhidi ya nguvu. Kama yeye anatumia uganga, sisi tunatakiwa tumtumie Mungu. Mungu ndo mganga wa waganga wote. Yaani there is no way ukaniambia kwamba kwa sababu yeye anatumia mganga na sisi tutumie mganga. Hakuna mganga hapa, ni dua na maombi.
Nakwambiaje, dua na maombi. Kuna maneno nitayatafuta leo, yapo sehemu kwenye Qur'ani, yaani nitayatafuta alafu nitayaweka vizuri, alafu nitaisoma hapa, nitaomba yani kila mtu ayarudie, wayasikie.
Alafu pia kwa Wakristo inabidi tutafute novena. Tutumie novena kwa yale maombi ya siku ngapi, ya siku 7 ya mambo yote yaliyoshindikana, yani vitu vyote sugu. Inabidi hili jambo pia tulifanye. Novena ni kitabu ambacho kiukweli hata kama ukiwa na shida ya namna gani inatatulika. Kwa hiyo tutafute novena pia iwe inatuongoza. Kwa Waislamu pia kuna yale maombi yanaitwagaje, sijui nimesahau. Wanasema yani hata kama mtu amefanya jambo gani ukimwombea dua, ukiomba hiyo sijui albadili sijui nini. Hivyo vitu vyote tuvifanye tu kwa kweli, maana ni maombi ambayo yapo kwenye vitabu. Kwa Wakristo tutafute novena, alafu kwa Waislamu novena ya Mtakatifu Rita ndio, yani Mtakatifu Rita wa Kashia. Maombi yani maombi ya kuombea vitu sugu ambavyo vimeshindikana. Alafu kwa Waislamu kuna yale maombi ya albadili yale. Nasikiaga hicho kitu pia. Kwa Wakristo novena ya Mtakatifu Rita Wa Kashia, novena ya Mtakatifu Rita wa Kashia.
Albadili ipo, albadili ipo.
Kwa Waislamu tunatumia yale maombi ya Albadili. Sijajua kwa nyie yana vigezo gani kwa Waislamu, kwa upande wa Waislamu hiyo Albadili ina vigezo gani, lakini kwa Wakristo novena haina vigezo, inategemeana wewe unachokiomba ni kitu gani Mungu akutendee.
Unajua ni nini? One love. Kuna ni ile kwamba kuna vitu ambavyo hatujui vingi sana, watu hatujui, ila kwenye Qur'ani kuna sehemu ambazo nitawaelekeza watu wakachukua yale maneno watengeneze sala zao, alafu waiombee nchi yetu, waiombee nchi yetu.
Ngoja nimpandishe huyo ustazi kwanza hapa atuambie kitu.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi ndo naamka hapa, alhamdulillah. Jamani, kwa Waislamu kama mnataka halal badiri, halal badiri inaendana na sadaka.
Wala zima maiki yako mara moja.
Halal badiri inaendana na sadaka kwa sababu ni kisomo maalumu, ni sura maalumu kwenye mashafu na zinasomwa kwa idadi maalumu, halafu mwisho ndo unamalizia milango saba ya halal badri, na baada ya kumaliza lazima kuwe na sadaka, na sadaka inayotakiwa ni sadaka ya kuchinjwa kwa mnyama yoyote yule. Ni hivyo, lakini ukitaka dua tu za kawaida zipo, hazihitaji kichinjo, lakini halal badri lazima iendane na sadaka.
Sasa hapana, tunataka albadili. Sasa ustazi, iko hivi. Iko hivi hapa tutafanya kitu kimoja. Mtu atakayekuwa anafanya hiyo albadili, yani hiyo kama yani tutafanya namna yoyote, hata kama ni mbuzi, sijui kondoo, sijui nini ipatikane. Huyo mtu atakayekuwa anafanya hivyo atavaa maski usoni, alafu itakuwa ni ile ya video kama anayofunguaga Nurvazi pale. Atavaa maski usoni na unahakikisha uko sehemu ambayo utaona iko safe zaidi, alafu hicho kitu kitafanyika. Yani tupo lazi kwa chochote kifanyike. Hiyo kondoo sijui kitu gani vitanunuliwa.
Yule alosema huyo ni mganga wazee. Mjomba, mimi si mganga, kwanza uelewe hivyo, hilo la mwanzo. La pili, ushirikina unaendana na imani.
Kwa hiyo kumbe hii haipo kidini, ipo kwenye uganga.
Hamna, nawambia uganga inaendana na nini, kichinja inaendana na imani yako. Unachinja kwa nia gani? We ukimaliza pale ile kuchinja ni sadaka, kwamba unatoa mayatima unawapa kile kichinjwa baadaye, kwamba ile ni sadaka yako.
Ah, sawa basi itabidi tufanye utaratibu hapa, tumtafute mtu ambaye anaweza akafanya hicho kitu. Kama ni hiyo kondoo sijui mbuzi itatafutwa, alafu hicho kisomo kitapitika, tutafungua kama zile Nurvazi atafungua ile live.
Tafuteni.
Tutaongea na Nurvazi, najua haya mambo yatakaa sawa tu. Alafu yule atakayekuwa anachinja ili asijulikane uso wake atavaa hata maski. Haina shida. Hasemi aliko, hasemi eneo atakalofanyia hicho kitu, yani ilimradi tu avae maski, muda wa kufanya kile kitendo sisi wote tuwe tunaona, yani kama vile kwa Nurvazi inavyokuaga vile. Hilo jambo lifanyike, kama ni kuchinjwa ichinjwe. Na hivyo kwa upande wa Wakristo tutatumia hiyo nini, tutatumia hiyo novena ya Mtakatifu Kasia ya Rita, ya novena ya nani, novena ya mambo yaliyoshindikana ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tutatumia hiyo pia. Na hata ikiwezekana kuna yale mafuta yanakuepogo, yale mafuta ya Kiroma, nadhani Waroma ni wananielewa, kuna yale pia mafuta yale konki, yani kila mtu yani inabidi yale mafuta ayapake. Unapopaka unakuwa unafanya nayo maombi yako hivyo. Vipo vitu vingi sana vya kufanya, sema ndio vitu tunavipuziaga saa hizi, yani next time inabidi tu tufanye, yani inabidi tu tufanye, maana sasa hamna namna, inabidi tu tufanye hivyo vitu. Tunavipuzia sana, lakini ni vitu ambavyo vina nani kubwa sana. Mafuta ya Christmas. Yeah, yani Manka huko vizuri jamani. Yani mimi naelezea vitu vingine hata ndio hivyo, lakini Manka huko vizuri, unajua mafuta ya Christmas, yale mafuta yani ni mafuta yani ambayo siwezi hata kuyaelezea sana, ila tunatakiwa tufanye hivyo pia. Tunatakiwa pia yani sehemu zote, yani upande wa Waislamu, upande wa Kristo, hilo jambo tunatakiwa tulifanye, na tunalifanya wote kwa pamoja, kwa ushirikiano. Hamna tena masuala ya kwamba sijui hawa ni Wakristo hawa ni Waislamu, kila mtu afanye peke yake. Hakuna. Yaani hilo jambo tunalifanya kwa pamoja, tunaanza moja moja. Kama itakuwa ni upande wa novena, tunasali wote kwa pamoja.
Yaani ikiwa ni upande wa novena tunasali, tunaandaa kabisa, maana zile sala ni ndefu sana. Hamwezi ukasema mtasali sijui dakika 10, sijui dakika 15. Mkianza kusali novena, novena ina marefu, ina mapana makubwa sana. Kwa hiyo mnaweza mkajikuta mmesali hata lisali zima au masaa mawili mnasali novena kwa siku hiyo. Siku inayofuata kama ni dua inasomwa dua. Yaani hivyo ndo tufanye hicho kitu, yani mpaka kieleweke. Maombi ya novena ni marefu, sio maombi ya mafupi tu ya kusali dakika 2 dakika 3 mmemaliza. Maombi ya novena ni marefu. Maana unajikuta kuna maombi kwenye ile novena kuna ukurasa. Ndio maana unaambiwa siku ya kwanza utasali hii, yani imejitenga mpaka siku 7 ziishe, imejitenga. Siku ya kwanza unasali mpaka siku 9, zipo pale mpaka siku 9 kwenye novena. Siku ya kwanza kuna maombi yake, siku ya pili kuna maombi yake, siku ya tatu kuna maombi yake mpaka siku 9. Na hayo maombi yanaungana na kufunga. Yaani unapofanya hayo maombi ya Mtakatifu Rita, ya novena Mtakatifu Rita wa Kashia, yanaendana na pamoja na maombi ya kufunga. Yaani unafunga alafu huku maombi yanaendelea. Kuna maombi ya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku 9. Nadhani kwa Waromani hapa mnanielewa. Wote sisi ni kitu kimoja, tunamwabudu Mungu mmoja na tumeshaelewana, hatutaki kutenganishwa na udini. Manake kama hatutaki kutenganishwa na udini, inabidi sasa tuungane. Vitu vyote tuvifanye kwa pamoja, kwa sababu yote ni maombi na nia yetu ni moja. Kwa hiyo inabidi tuvifanye vitu hivi kwa pamoja. Siku tunasali maombi ya Kikristo tunasali wote kwa pamoja. Siku tunasali hiyo tunaomba dua, tunaomba dua kwa pamoja wote. Na siku ya kutoa hiyo sadaka, yani itakuwa hivyo, yani iko live. Tunafanya hivyo hivyo live tunafanya, kwa sababu hatuwezi kusema kila mtu afanye kwake, maana hivi vitu tunahitaji ushirikiano. Ila itabidi yule mtu anaye siku ya kuchinja, yule mtu anayechinja awe na, yani ahakikishe yuko sehemu ambayo hawezi akapata shida yoyote, na avae maski usoni, asionekane sura yake. Nadhani nimeeleweka. Wengine wanaweza wakaongezea kuhusiana na hili nililolisema, au kama nimekosea kuna mtu yote anaweza akaongezea katika hili. Hamna namna, inabidi tuingie kwenye maombi sasa.
Kuna
Aluta unasemaje? Aluta, ngoja tuongee kwanza mmoja mmoja.
naona kuna watu wanasema.
Ngoja nani surprise, subiri. Tunaanza na maoni ya mtu mmoja mmoja. Aluta, kwa hilo nililolisema limekaaje? Kila mtu ataongea, na kwenye comment hapa tunaangalia comment zenu pia. Yaani mimi sitaki utengano. Tumeshakubaliana hatutaki kutenganishwa na udini. Kwa hiyo hivi vitu tutavifanya wote kwa pamoja. Tutakuwa tunaungana wote kwenye live ya Nurvazi pale. Tutapanda wote pale, tutafanya maombi hapo. Kama ni ndani ya masaa mawili hivyo. Inabidi tununue nini hiyo kitabu cha novena hicho. Kitabu cha novena tunanunua. Kwa Wakristo tunajua hivyo vitabu vinapatikana wapi. Mtu yote anayepanda pale hakikisha ana kitabu cha novena. Pia maombi ya kirokole, kuna maombi ya kirokole pia na wenyewe pia watafanya. Hata maombi ya kimizimu na wenyewe pia tutayaruhusu. Kuna wale watu ambao wanaomba mizimu pia na wenyewe tutawaruhusu. Yaani hatuachi kitu. Yaani hao wanaomba mizimu pia, kwa sababu sio kwamba ni ushirikina ule kwa mababu zetu walikuwa wanatumia. Yaani ile ni mnaomba tu kwamba mizimu ya mababu zetu nini nini nini.